Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu
Okay.
maoni ya watu bwana, baada ya Tiwa Savage video yake ambayo sio nzuri, chafu.
Video chafu
Hivi video chafu maanake aga tunamaanisha
ndo hizo yani, video za ngono, video za hizo ya mtu utupu nini, ndio video chafu
okay, ndio video chafu, yani video zisizostahilika kwenye jamii.
kwenye jamii ya ambazo zinavunja maadili ya raia, kwa sababu hata kama ni nje, hata kama ni wapi, hata kama sio Tanzania. Ndio maana issue imekuwa hadi kina yule ni Rude Boy yule sijui nani ameweza kuliongelea, sio vizuri ambao mnasambaza video na kwa sio shikaji, mnazidi kumharibia.
Rude Boy bwana, nimeona bwana
Kwa maana yake watu wengi wameguswa na kile kitu, na sio kama kuna nchi labda inafurahia kuona video za hivyo. Sema watu wakawa wanaisubiri kwa hamu sana. Watu wa Nigeria bado toka siku shikaji ameahidi kwamba tatoa video, tatoa ni nini, na Tiwa Savage akasema kwamba kama anatoa basi atoe. Kwa hiyo akawa ameandaa kisaikolojia ikitoka fresh, kwa sababu anasema kwamba video yenyewe ni fupi. Video yenyewe ni fupi, si na dakika ngapi hizo fupi, maana hata dakika 10 eti.
huyu hapa mwingia saa kwamba connection zenyewe mnatubania, hamtaki kutupa, mnakuja kutueleza nini sasa hapa?
Kwa mtu anaitafuta kwa hasira. Yaani mtu anaitaka, yani anataka, yani mimi niione jamani. Wewe nafikiri ukimwomba 2000 nikurushie, mbona chapu tu 2000 tu, kwani chapu za shilingi ngapi?
Video yenyewe fupi haina hata udambu udambu. Jamani, watu kumbe wameshaiona kabisa.
Nakumbuka sasa, nakumbuka kale katoto kale ka binti kale ka IFM
Cheki hapa namba zilivyotumwa ndugu yangu.
WhatsApp. Nirushie.
Nitumie WhatsApp. Hii hapa ametuma nitumie WhatsApp, hii hapa akatuma namba nitumie WhatsApp, hii hapa nitumie na mimi, huyu hapa nitumie na mimi. Jamani,
Dhambi. Sisi unajua vijana tutaangamia.
Kwa kukosa maarifa.
Yaani kweli mtu analilia utafikiri ni uzima. Yaani utafikiri ni si jamani, watu ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba nipe dhambi na mimi ukishapewa huko. Na akaandika naye namba. Kwamba amemwona rafiki yake ameandika namba na akasema utanigawia hiyo dhambi.
Au unakuta paka na hiyo zambi na mimi ni cheki. Kwa mtu analilia kabisa, nataka hiyo video. Nataka hiyo video lakini jamani.
Na unajua ni dhambi.
Ili iweje? Au kwa sababu mambo ya website zimeshafungiwa, ndio maana sasa hivi wanataka zile za live sasa.
Huyu hapa anasema kwamba nimekuja jamaa yangu, naomba hiyo dhambi. Ila kuna watu ambao wanasogeza gharika mapema.
Tanzania yetu ni hatari sana. Yaani Mungu, mtu anapenda vitu vya ajabu. Yaani imagine
Hapa nasema eti nipe hiyo dhambi.
yani mtu analilia kabisa kwamba nataka na mimi nione. Nataka na mimi jamani nisikie. Yaani mtu yaani je, si ikitokea labda sasa starter mkubwa ambaye tunamfahamu hata bongo bongo hapa, kwamba kuna connection ya mtu fulani ita trend dunia nzima. Trust me. Imevuja connection ya mtu fulani na fulani hapa Tanzania, star master wetu.
Mbona zishakuja kwani?
Kama ya jeshi kidogo tu, lakini ilikuwa sio connection ile, ilikuwa tu washataa, mtu ashangaa tu sema iliongelewa sana, ingekuwa sasa ni show show yani.
Washa taa.
Yaani zile vuja ambazo za kina PSK na kina Maspetu zile za sio connection za ukweli zile. Yaani zile itakuwa hiyo ile ya kukiss tu ile sio connection ile. Itakuwa zile za mastar ni wale majina.
Yaani ila jamani. Yaani tuachane kutafuta hii video kwa nguvu hivyo.
Alafu mtu analilia. Kwa nini msitafute hata uzima wa milele? Msiende msikitini kuswali huu muda huu. Yaani mtu ukiangalia ukipita kwenye comments, jamani jamani mwenye nao basi. Mtu ukicomment, ukifika tu comment kwa sasa video yenyewe ya ajabu, unashangaa DM zinakuja. Mwanangu vipi, nichekie mwanangu basi na mimi nicheki mwanangu imekaaje hii. Nasema sio poa. Ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba mimi nimeiona jamani, lakini ni fupi sana.
Se.
Hapo cheki hapa hivi, cheki hapa watu wanasema nitumie basi na mie.
Sawa.
Sipajui huko Twitter. Huyu hapa sasa kwamba nitumie basi na mie, huyu akamwambia nenda Twitter. Akaja akasema sipajui huko Twitter. Nasikia Twitter kule na penyewe mambo ni wamechafua kule.
Kule inaonekana kule hamna sheria kule. Si Twitter inajitegemea.
Huyu hapa sasa kwamba mbona mie sijaiona jamani, iko wapi? Huyu hapa akaja akasema naomba basi unitumie, akaweka namba yake. Watu ni wajinga hii dunia.
Watu wanalilia kabisa video.
Kwa sababu kwamba jamani, mwenye connection basi naomba nifuatie. Sasa kwamba kikubwa ametuwakilisha vizuri, hayo mengine tuwaachie wasemaji.
Mpaka na madada naona kabisa wanalilia connection wanaomba.
Sikia huyu hapa anasema eti kikubwa kutuwakilisha vizuri.
Katuwakilisha vizuri. Wanani sasa, Watanzania au wadada?
Wadada. Wadada eti kikubwa yote.
Tiwa Savage bana.
Da, aisee.
Tiwa Savage
Huyu hapa baada ya kuandika hivyo tu akaja kumwambia njoo DM basi. Nipe hiyo kitu.
Kwa watu wanalilia. Sasa nini? Basi ukishaifuata unafanyeje? Yaani ndio ushuhudie dhambi hiyo.
Sio poa jamani, sio poa, haipendezi, sio nzuri, wala haifai kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba ndo jamani, hii video ya pili hii ni balaa. Njoo DM kwa 5,000 ya bando nikupe zote mbili. Mzigo ni wa moto hatari.
Jamani, huyu jamaa ipo moja ile kwa akija
Unajua nini? Huyu jamaa sasa hivyo moja. Watu wanadai sijui ni vipi, anasema kuna nyingine ya pili.
ile ya pili sasa, njoo na 5,000 nikupatie. Mtu anafungua duka la kutafuta connection.
Huyu hapa anasema kwamba siwezi jamani kuongelea hili swala mpaka ile siku nitakaposhuhudia huo mzigo mwenyewe.
Hawezi kuongea.
Yaani kwamba huyu anasema siwezi kuligusia kwa sababu sijaona mzigo.
Okay. Kwa mpaka atakapokuja kushuhudia yenyewe. Nikaaji swala.
Huyu hapa anasema kwamba sasa unasubiri nini mzee? Kama una Twitter search Tiwa Savage, nenda kwenye latest mapema sana utaiona.
Okay. Kule Twitter hivi Twitter aga sio mmiliki, sio mshikaji wetu.
Yeye miliki ni so hata pale zilipo nani ilikuwa ni Facebook, WhatsApp na pamoja na Instagram.
Nilipo nani kwa Facebook, WhatsApp na Instagram. Nikaona kule hamna sheria kule.
Mwingine anasema kwamba ila Mange Kimambi upitwi kwa sasa kwamba ka video kenyewe kafupi sana, wangejirekodi hata ya dakika moja tungeenjoy zaidi. Kwa hiyo inawezekana lile jamaa inayo ndefu, alafu lenyewe limepost hicho kipande likasema sasa mnatuma hela amtumi,
Au ni tume nyingine. Lakini hata kama atakuja na nyingine haitakuwa na nguvu.
itakuwa haina maana.
Yaani hela manake hata kama ni hela mshakosa blaza. Kwa inabidi tutafute tu njia nyingine.
Kwa maana yake hapo sasa amelipua kwanza, ameweza kukosea.
Imeshasambaa.
Yani kwanza ameweza kumkosea Tiwa Savage pasipo kosa lolote, lakini pia hajambulia chochote.
Yep.
Kwa hiyo hajafanya poa.
Yeah. Amejafanya poa. Abeze usema tu ni kwamba labda unamharibia tu mshika huyo mdada Tiwa Savage kwa sababu ni msanii mkubwa anajulikana duniani. Kwamba uko Marekani wapi, shaona video yako, shafanya nini? So lakini ndio hivyo, kama mtu ameamua kuharibia kukuchafua, wewe tukifanyeje? Haizuiriki. Yeye bado imetokea, hamna namna. Watu wameshaona, wameshakuona uko hivi. Fresh.
Huyu hapa anasema kwamba cha ajabu ni nini sasa jamani?
Mnashangaa nini?
Cha ajabu ni hicho.
Ajabu ni hicho, watu wanashangaa msanii. Tiwa Savage kabisa yani.
Cha ajabu ni hicho.
Watu wamemuona live.
Da, bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.